Taarifa zilizotufikia hivi punde, mchezaji wa timu ya taifa ya Algeria amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari. Ukumbuke siku za hivi karibuni, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 kulikuwa na mchezo wa kufuzu michuano ya Afcon 2023. Michuano hii itapigwa kule Ivory Coast. Sasa Tanzania ilikutana na Algeria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Tanzania aliweza kufungwa mabao 2-0. Miongoni mwa watu ambao walioweza kuifunga timu ya Tanzania ni mchezaji Bilal Mahmuda, ambaye mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Algeria aliyefunga goli la kwanza juzi pale kwa Mkapa dhidi ya Tanzania amefariki dunia kwa ajali ya gari. Pia alikuwa ni mchezaji tegemezi kwenye klabu hiyo au kwenye timu hiyo taifa hilo la Algeria. Kwa hiyo mchezaji huyo ameweza kufariki dunia baada ya kukutwa au kupata au kugongwa gari yake ambayo aliyokuwa akisafiria. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TV. Lakini vile vile usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com, hii ilikuwa ni SportsUpdate ya Ink Media. Ciao.